Ni mkubwa.
Eh.
Mimi natoka mama.
Haya. Ila ukimwona kakako mwambie aje.
Tamwambie mama haina shida.
Sawa. Nina shida naye sana.
Oya, mpelekee Chapwilo faster.
Karibu.
Mwambie nitakuja kulifuata.
Fresh na noma.
Ah, Natalia.
Ah, bro, vipi?
Wapi tena sasa hivi daki?
Naenda hapo kaka.
Kwa nani? Na mbona mapema?
Naenda kitaa hapo kaka.
Sio jambo baya, lakini ninachokusii kitu kimoja sana dadangu. Jitahidi kuwa makini kwa sababu mimi na wewe kama unavyofahamu ni watu tunaopendana sana, ni watu tunaishi katika maisha ya raha. Alafu mimi sipendi nikubane sana. Kuwa huru, sawa?
Sawa, nakupenda pia. Nimekuelewa kaka. Ah, naenda juu kaka.
Hamna noma. Basi hapo mwanangu. Sasa unasikia? Cha msingi kikubwa zingatia sana.
Au sio?
Hakikisha hapa mtu yeyote hawezi kufika tena tofauti na wewe.
Fresh imeisha hiyo bro.
Sawa. Na utakuwa ufahamu simu ya afande siku zote haina touch.
Poa na
Poa.
Chapwilo. Oya. Hebu njoo kwanza. Hebu njoo.
Ah. Mbona dharau wanangu? Kwani kuna ugomvi hapa au vipi?
Babu si uje babu, vipi babu, mbona mambo yanakuwa mengi?
Mnaniita sasa kiustaarabu kwa sababu hapa mazingira angalieni wanangu, sio kweli. Alafu mimi sipendi bwana. Tabia mnakuja kwa watu, mnajiaminisha, mnaongea kama vile mnaniweza sana. Mimi sipendi hizo mambo.
Afu sikia. Mwambie mwanao itikadi anazozileta sio. Umesikia Chapwilo?
Wasikiliza. Huyu ndugu yako Michewe huyo. Ajiona yeye mjanja au sio? Sasa ni hajui kama sisi ni wajanja kushinda yeye, si ndio? Sasa mwambie hivi, aturudishie mzigo wetu. Umeona? Anatukimbia sana mwanangu yani. Kila kona na yeye anatukimbia yani. Sasa sisi tunataka mzigo wetu yani. Na asiporudisha huo mzigo, tutakachokuja kumfanya atajuta mwanangu.
Sasa mimi nashangaa muda wote kama mngekuwa mmekuja mnaongea kama hivi, si tungekuwa tushaelewana muda mrefu. Lakini mnakuja mnavimba na nini, yani mnataka ile undava mkubwa. Sio kweli. Hii kama mmefanya mishe na mwanangu, amewatoboeni sindano nyingi hizo kwa ni nyinyi na mipango yenu. Mimi sihusiki wala nini.
Mipango yenu tunaijua. Sawa? Mwambie mwanao. Sisi tunachokihitaji ni mzigo wetu, sio kitu kingine. Umeshanielewa?
Basi baridi mwanangu, ujumbe umefika.
Umeshindaje bi mkubwa?
Nimeshinda vizuri. Vipi, umemwona kakako?
Da, nilimuona lakini alikuwa na mambo mengi sana mama.
Kwa hiyo hujamfikishia ujumbe wangu?
Si unamjua mwenyewe mwanao mama, mambo yake, ana mambo mengi na wengi sana. Nilimuona nasema ndio hivyo.
Na?
Poa, niko ndani basi mama.
Haya.
Mchewe, unajua wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza na wa mwisho, na mimi sitaki kukupoteza kabisa. Hivi unaonaje tujilipue tukamwambie kaka kuhusiana na mahusiano yetu?
Muda bado. Ikifika wakati basi kila kitu kitakuwa poa. Tutamwambia tu. Na mwenyewe si unaona ugumu kiasi gani kumwambia brother yako hali ya kuwa mimi na yeye ni washikaji sana. Unajua maisha ambayo tunaishi, wapi tumetoka mimi na yeye. Alafu isitoshe kwamba kwanza nafikiria yani naanzia wapi kumwambia. Lakini ikifika wakati wake tutamwambia tu na kila kitu kitakuwa fresh kabisa.
Alafu kazi zako unazozifanya za hatari sana. Unajua mimi sizipendi hata kidogo. Unahatarisha maisha yako. Alafu mimi sipendi kukupoteza.
Usijali, unajua maisha ni kuishi na kujifunza. Ndio tunajifunza. Alafu sio kama mimi napendelea zile kazi, ndio nishazoea. Mimi si unajua kama mimi nina majukumu. Alafu muda umeenda sasa hivi. Usiku sasa. Wewe ungeenda.
Mimi siendi sehemu. Na hapa hapa.
Inawezekana Chapwilo akawa anakutafuta ujue. Maana sio kawaida yako kulala nje.
Siendi.
Sawa?
Baza Michewe.
Nani?
Kilapo hapa mdogo wako.
Hapo.
Nakuaje bro?
Fresh vipi?
Kama kawa. Kwema?
Kama kawaida niambie.
Da fresh. Sema nini bro? Bi mkubwa kwa nakulizia kweli ni mtaani tangia jana ni asubuhi.
Sasa wewe kwa nini jana usijaniambia?
So mwana mwenyewe alivyokuwa na mawenge mtaani pale umekuja na kupotea tu pap. Kwa kesho kukwambia.
Shida nini?
Mimi sielewi, labda ungeenda kumsikiza mwenyewe bi mkubwa anasemaje.
Barida nitamtafuta basi au nitakuja home.
Poa, sema nini bro? Ule mzigo unipo umeniishia ujue.
Kwa hiyo nikutafutie kapuli ngapi?
Da, mbili tu zinanitosha bro, nikasangalai kitasa. Unajua mazingira yenyewe yasomi sasa hivi haya.
Moni basi nitakuja kupa.
Poa. Sema vipi? Sielewi bro.
Kuelewi nini sasa?
Vipi?
Shemeji yako huyo. Ila sitaki mtu yoyote ajue mwanangu.
Haina noma bro.
Yaani wewe vunga. Yaani fanya kama vile hujaona kitu, kama vile hujui chochote kile.
Basi poa, ngoja mimi jikatae kama vipi.
Nyula.
Fresh.
Mimi nimekuelewa kama hivyo nilivyokuambia. Sawa.
Sawa.
Natalia! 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 Natalia!
Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answering at the moment. Please try again later.
Ah, Halima. Safi, vipi?
Hai.
Bwana samahani. Sasa hivi unavyoniona hapa niko nakuja mtaani kwenu unajua. Natalia umemuona huko?
Natalia hayupo. Na mwisho kukutana naye ilikuwa ni juzi. Vipi, nyumbani hayupo?
Huwezi kuamini mshikaji wangu. Toka jana Natalia hayupo nyumbani. Alafu chikitu kinanishangaza sana, si kawaida yake. Sijajua atakuwa amekumbwa na kitu gani. Ila mwambie tabia ambayo anaifanya ama ameianzisha sio nzuri. Sijafurahishwa nayo kabisa.
Sasa atakuwa wapi?
Sifahamu, unakiniuliza mimi unanikosea pia, sifahamu. Mimi niko nikija kwako hapo nikiamini kwa maana wewe ndo msusi wake mkubwa sana. Unanielewa? Sasa mpe habari, kama endapo utakutana naye huko, basi mwambie kakake na maswali mengi na yeye atakiwa na majibu mengi ya kutosha.
Sawa, nitamwambia.
Oh, Mchewe. Mchewe.
Oya.
Bibi baba.
Kama kawa niambie mwana.
Baridi mwana, njoo time boss. Bwana vipi uko? Mbona kama mbona umelala sana kaka?
Ah, fresh, niambie vipi?
Bwana baridi sasa. Bwana huwezi amini mwanangu. Unajua dada yangu mimi toka jana yupo mtaani kwangu baba. Alafu huwezi amini sasa. Nimeenda kumuulizia mpaka kwa Halima kule. Nimekutana naye nimemuelekeza mazingira na nini, amenirusha tu. Kitu alichonielekeza mbele mwenyewe hajui wala atambui.
Ah?
Ninavyokuambia.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ila kuna boya mmoja nina wasiwasi naye kwa sababu nishapata dondoo dondoo zake. Nahisi Wenda atakuwa pale kwa ule mchizi. Kama vipi, jiandae mwanangu, turuke twenzetu tukacheze ndombolo.
Au sio? Barida.
Fanya chapu basi. Ah. Oa kaka.
Oya.
Chapu basi mwanangu.
Napigilia mwanangu unakuja.
Ah. Da. Unajua mwanangu, watoto wa mtaani wanadharau sana kaka. Mimi nakwambia kama endapo nitambaini huyu mtoto ndio yuko naye kamweka kweli ndani anamfuga. Ah baba. Nitamvalisha dela kaka.
Kwani kuna ulazima wa kufunga mlango?
Sasa kaka, unaachaje mlango wazi wakati mwenyewe unatoka? Au kuna mtu?
Hamna mtu.
Basi funga tondoke sasa. Oa, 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 ngoja kwanza. Ngoja.
Oya vipi?
Fresh vipi mzee?
Poa.
Mbona hivyo bwana?
Mimi siwezi kukusalimia mtu kama wewe. Ushanielewa? Sasa nisikilize au vipi bwana? Nishakuona mara kibao mwanangu, umesimama pembeni chobingo na mdogo wangu. Sasa kiusalama tu mwanangu, au vipi bwana? Mtoe humo ndani.
Mdogo wako gani blaza, mbona sielewi?
Usinichanganyie mafaili babangu. Usijifanye mimi sielewi. Mimi na akili timamu zidi ya vile wewe unavyojua. Sawa bwana. Ina maana wewe hii leo we Natalia umjui wewe leo?
Natalia?
Ah. Halima.
Vipi kaka?
Baridi vipi mwanangu?
Natalia? Natalia sio mpenzi wake. Huyu ni mpenzi wangu mimi. Na kama Natalia ulimkuta naye ni kama shemeji yake.
Ah. Da.
Oya mwanangu. Hapa hamna liwalo hapa. Tucheze.
Baridi. Samahani mwanangu.
Sema nini mwanangu? Tumeshamtafuta sana bila mafanikio yoyote. Sasa tusiwe tuna mawazo ya kindezi. Hapa cha msingi hapa. Wewe kata mitaa ya huko afu mimi nikate mitaa ya huko. Mimi nadhani tutakuwa tumegawana majukumu. Au unaonaje?
Da. Nimekuelewa mwanangu, sema nini? Zingatia kwenye utafutaji wako kaka.
Barida mwanangu.
Safi.
Hivyo yani, sema nini? Usisahau basi ingia mpaka kwa watoto wa chawa kule. Nadhani kule mitaa kule kuna jamaa ajifanya vidume sana kule. Au sio?
Poa, nitafanya hivyo mzee.
Kulia maboya sana. Umetusumbua kweli yani.
Ila kwa jinsi nilivyofanya kazi na nyinyi na hichi ambacho mnachonitendea ni vitu viwili tofauti kabisa. Mimi najua kama nina mzigo wenu, lakini mkumbuke kwamba mimi ndio ambaye nafanya kazi zenu ujue. Miaka mingapi mimi na nyinyi tushafanya kazi, halafu bado leo eti mnaona mimi mbaya. Yaani kweli mnaniadhibu hivi?
Hivi mwanangu, unajua kwamba hili swala lina utani? Sisi hebu tunataka utuambie kuwa kwamba mzigo uko wapi au umemkabidhi nani, tuufuate sisi wenyewe. Na sio kuja kutuambia hizi hadithi zako hizi.
Hivi unadhani hadithi zako za kusema kwamba kazi nyingi umetufanyia ndio tutakuachia? Tunachokihitaji ni mzigo, sio kitu kingine. Umepoteza uaminifu mwenyewe bwana.
Ni uweni.
Alafu nikwambie tu kitu kimoja. Yaani kwamba kama hutaki kutuambia mzigo uko wapi au kutuambia mzigo nani yuko nao, ni dhahiri shahiri kwamba kifo kinakufuata.
Umesikia? Tunakupa muda wa kujifikiria. Tukirudi tunahitaji jibu, sio kitu kingine.
Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answering at the moment. Please try again later. Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answering at the moment. Please try again later.
Bwana vipi bwana?
Inakuwaje bro?
Safi kama kawa.
Kama kaa.
Bwana sasa nisikilizeni. Leo nina siku ya tatu sijamuona dada yangu. Napita kunako kumtafuta. Nasema hivi, kama kuna dogo yoyote au mtu yoyote ambaye amemfungia mdogo wangu, basi mwambieni amwachilie, la sivyo endapo nikimbaini ama zake ama zangu. Sawa sawa.
Sema nini bro? Wewe usiwaze wala nini, sio wenyewe maskani wote tunaelewa kwamba sister yetu kama yani ndo dada yetu yani. Umeona, kwa hiyo usiwe na wasiwasi wote.
Zingatia hilo bro, usiwaze wala nini yani.
Mimi nimetoa taarifa tu. Kaeni mkifahamu hilo, la sivyo takuja kumfanyia mtu kitu kibaya sana.
Halo.
Halo Alima.
Mambo.
Poa. Ah, Alima mwenzoni na majanga.
Majanga yapi tena?
Michewe. Nipo kwa Michewe mwenzio. Tangu jana hajarudi, nampigia simu zake hapokei.
Kuna
Yaani sijui kuna shida gani, na mlango kanifungia.
amekufungia mlango?
Amefunga tena na kufuli.
Sasa kuwaje?
Mwenzao sijui, yaani tangu jana hapa nimeamka asubuhi njaa inaniuma.
Pole.
Asante, ila ninachokuomba tu mtafute Michewe aje tu kunifungulia mlango.
Basi sawa, nikikutana naye nitamwambia.
Mwambie nakuomba.
Haya, pole Mai.
Sawa.
Halima, rafiki yako anatafuta matatizo makubwa.
Kivipi?
Kaka yake mpaka leo hajamuona.
Unahisi atakuwa wapi? Zaidi ya kuwa ndani kwa Michewe. Natalia na Michewe ni wapenzi wa muda mrefu tu, tena mapenzi yao ni asili.
Oya Kipipi. Kipipi.
Hey!
Oya ni aje?
Fresh, niambie ndugu yangu.
Kama kawa. Sasa mwanangu, mimi nimekuja kwa jambo moja tu. Kwanza nataka nikuulize, una mahusiano na Natalia?
Hapana, Natalia mimi shemeji yangu, sina mahusiano naye.
Sikia mwanangu. Kitu kikubwa ambacho mimi nakitaka kwako. Kama una mahusiano na yule demu, achana naye. Na kama hauna mahusiano naye, wala usifikirie kabisa kumtongoza wala kuwa na mahusiano naye. Yule mtu mimi ni mtu wangu. Sijui umenielewa vizuri? Yule gashi mimi ndo na mega. Kwa hiyo huwaga sipendagi kabisa ni kuchanganya changanya sera inayoniongoza na sera ambayo mimi naifanyia kazi, au sio bwana? Alafu kitu chengine cha msingi, nimekuja kukueleza hivi. Sihitaji mtu yoyote yule ajue kama mimi nilikuja nikaja nikakueleza hivi. Hii ni siri yangu mimi na wewe tu.
Laza, mimi kama nilivyokuambia, Natalia sina mahusiano naye yote zaidi ya kuwa ni shemeji yangu, ni rafiki wa mchumba wangu. Sijui umenielewa blaza?
Una uhakika au sio?
Eh.
Wewe mwanangu, nikija nikigundua kwamba kuna chembe chembe za mahusiano kati ya wewe na Natalia, bila shaka unanijua vizuri, sikwepeshi tena, nitafanya kweli mwanangu.
Sitaki masiara katika mahusiano yangu. Nimemaliza.
Mbona hukuniambia mapema?
Ndio hivyo nimekwambia. Kwa sababu ilikuwa ni siri, niambiwa nisimwambie mtu wote.
Kwa hiyo ina maana tunajua ni mimi na wewe tu. Basi niachie mimi nitajua nini cha kufanya.
Utafanya nini?
Najua mimi nifanye.
Haya.
Vipi? Umefanikiwa?
Hapana. Ila alinipigia simu.
Alipokea simu?
Niliongea naye, ameniambia kuna sehemu yupo. Ila kaka, kulacho kipo nguoni mwako.
Kivipi yani?
Natalia si yupo ndani?
Yaani unamaanisha yuko ndani huko?
Ndio ndani mwako.
Mbona sijakuelewa?
Sio. Natalia ana mapenzi ya kisiri na Micheko. Na mapenzi yao ni ya muda tu. Hata hivyo yupo huko huko.
Una maana kwamba kikulacho kingoni mwangu? Una uhakika na hicho?
Ndio.
Una ushahidi wowote ule?
Ndio nao.
Ah, sio kweli.
Haki ya Mungu.
Sio kweli. Sikia. Una uhakika na unachokisema? Eh?
Ndio.
Sema kweli.
Kweli, haki ya Mungu siwezi kudanganya. Huo ndio ukweli kaka.
Una ushahidi gani?
Ushahidi nayo na sasa hivi yupo humo humo. Hajatoka bado.
Una mpango wa kunigombanisha na rafiki yangu, sio?
Hapana.
Okay, unaweza kaenda. Ah. Natalia. Nafikiri kimazingira unafahamu kwamba mimi ndo baba afu sitoshi ndo mama. Afu wewe ni mdogo wangu. Siwezi kufurahi hata siku moja nikiona wapata tabu, ingali mimi niko hai. Cha msingi na busara kubwa, watakao jiheshimu mwenyewe. Na siku moja nitakuja nifurahi sana kama endapo utampata mwanaume mwenye kuendana na wewe tabia zako.
Sasa
Sawa kaka.
nakwambia hivi kwa sababu unajua sisi wanaume tulivyo. Wanaume tuna tabia nyingi za tofauti sana. Yupo mwanaume ambaye akikupata na kutumia tunakukuacha. Lakini yupo mwanaume anahitaji, anaweza akapenda ua na akapenda na boga lake. Lakini still anaweza, yuko mwanaume pia ambaye anapenda mwanamke, anapenda kweli kutoka moyoni mwake. Ila tulio wengi sisi waongo. Kwa misingi hiyo nitafurahi sana kama endapo kimpenda mwanaume ambaye mwenye upendo kutoka moyoni mwake. Sitofarijika nikikuona endapo utakuwa na mtu ambaye si sahihi wala si chaguo lako. Unanielewa?
Labda tu mimi nikutoe hofu kaka. Yaani mimi nakuelewa sana sana sana. Yaani nakuelewa vizuri bro. Na mimi najielewa sana na najitunza sana. Yaani kuhusu hilo bro, wala usiwe na wasiwasi.
Nimewiwa kukwambia hivyo kwa sababu mimi naona mtaani watu wengi wanapata tabu sana. Watu wengi wanafadhaika, wanateseka na mapenzi. Na tiba yake huja baada ya kuumia sana.
Sawa kaka.
Sio kama watoto wa ajabu ajabu mtaani hapa. Kwa kigodoro yupo, klabu yupo, muda wote anashinda shinda na mapoda tu ambayo hayana msingi kwenye maisha yake. Ila sio kesi. Fanya kama unatengenezea mazingira ya chakula kwanza, si unajua?
Ah, sawa kaka.
Amano. Oa baba. Niko mtaani tu mwanangu hapa. Basi ama noma dakika chap. Baridi ama noma. Poa. Mwambie nisubiri, wewe mwambie nisubiri, shida nini kaka? Poa poa.
Sema nini chafu yangu? Ifike wakati yani tujijue kwamba sisi tunakuwa ujue.
Ah, sana tu mwanangu. Unajua unalosema ni jambo sahihi sana. Lakini sometime moja vijana wengi wanafanya kazi alafu hawaelewi nini wanafanya.
Ila sijajua unamaanisha nini hapo.
Hiyo baba, nimekuacha chumba cha kati mpaka nikuelezee ili uelewe. Yaani maanisha vipi? Au sio bwana? Unakuta sometime moja vijana wanafanya kazi afu ile pesa inakuwa haina malengo. Yaani mtu ana malengo na maisha yake.
Ah. Sasa mwanangu wewe umeshika hela ngapi babu? Alafu sijakuona hata maendeleo yote ambayo umeyaleta hapa.
Mimi nimeshika pesa mingi, lakini sasa pesa mingi zenyewe sema unajua pesa na viwango kaka vya kushika.
Nini mwanangu, si useme ukweli, hela yako anamaliza Stella.
Ah we, so kweli we.
Mimi nakwambia, yani yule demu anakuumiza kinyama mwanangu.
Stella langu mimi yani kizembe kaka. Basi shughuli yake na yenyewe kubwa, kwa sababu si unajua shughuli ya mpiga zege kaka. Ah, alafu mimi nakushangaa. Yaani unazungumza habari za Stella za kwako au zungumze? Mbona mwanangu toka nimeanza kukujua yeye kitambo sana. Lakini hata kuniambia mwanangu yule shemeji yako hakuna.
Ah, mwanangu mi chujio, nachuja kinyama mwanangu. Sema sio mpaka nende nikachuje na wewe uone mzee. Mimi nachuja vizuri tunakunjua. Hivyo nadhani mwanangu miaka yote tunakaa hiyo. Yaani mimi naishije? Naishi na migudigudi yote mwilini? Ah, mzee. Alafu kitu usichokijua mwanangu. Mimi na mtoto mkali mzee. Mtoto ametulia.
Au vipi?
Kwa hiyo na mimi nimetulia kivile.
Kama unachuja basi jambo la heri. Mimi nifikiri mwanzo pengine wewe hata chujio lako likawa sio lenye vitobo, yani ile vitobo vingi vingi, unajua? Ah, lakini pia unaweza kuwa unachuja labda unachuja kule yani Temeke, Kimboka hapo kaka. Hapo mjini wapi hapo?
Hapa Mwananyamala hospitali, unajua?
Wewe mwanangu, huko ukote kwenye vyoo huko. Hivyo vyoo na unajisaidia safi na salama.
Sema utatisha sana siku moja kama endapo mwanangu ukinitambulisha nikamjua. Da, itakuwa poa sana kwa sababu unajua tena sisi binadamu tunatembea tunakufa sometime moja.
Mimi nakupangilia ndonga mwanangu. One day utakuja kumuona shemeji yako. Afu moyo utafurahi.
Utakuwa umetisha sana.
Sema nini? Ung'ang'a unachapa kinyama mwanangu.
Sure.
Natalia hajapika humo.
Ah. Umeanza. Natalia. Natalia.
Bila shaka ushajifikiria. Na jibu unalo. Tunahitaji jibu letu.
Naombeni mnipatie muda ili niwarudishie mzigo wenu.
Yaani unaona unatuweza sana, si ndio? Hilo ndio jibu sahihi. Okay. Tunakupa siku 5. Tunahitaji mzigo. La sivyo tunakuua sisi wenyewe kwa mikono yetu.
Hebu sikiliza. Na usijaribu kufanya chochote kile ambacho kipo kinyume na makubaliano yetu. Yaani ninakuhakikishia yani, kama ukifanya hivyo hauwezi kutoboa kabisa yani.
Na dhamana yako ni hizo siku 5. Tofauti na hapo tunakuua sisi wenyewe kwa mikono yetu. Mfungulie.
Bi mkubwa, inafika stage inabidi ongea na mwanao mama.
Eh. Niongee naye nini tena?
Mambo unafanya mwanao ni makubwa sana mama.
Makubwa yapi?
Si anatoka na Natalia.
Natalia?
Eh.
Natalia ni huyo mdogo wake na Chapwilo?
Huyo huyo mama.
Si dada yake yule dada wa rafiki yake.
Alafu cha ajabu bi mkubwa kaja pale maskani bro wake mchana kawaka sana. Kalalamika sana. Si unamjua alivyokuwa mtemi yule jamaa. Alafu kumbe bro kamfungia ndani na siku ya tatu.
Hivi amekosa wanawake mtaa huu wote huu mpaka atembee na huyo nini jamani?
Mwambie mwanao mama.
Sikiliza nikwambie. Leo hii nitamtafuta. Sitomwacha, nitaongea naye tena nitamkataza sa. Jamani, wanawake wote hao waliojaa huu mtaa. Hivi anatafuta nini jamani? Anajua ukorofi wake yule mvulana. Chapwilo nani atamweza hapa? Nani atakayemweza akianza ukorofi wake?
Kweli mama, ongea naye bwana. Maana uende mama yake atakusikiliza, mimi ataniambia mdogo wake, mtoto mdogo sijui kitu. Ongea naye mama. Mimi naingia ndani bwana mama. Ila zingatia sana.
Haya. Da, usiongee naye lolote. Jinsi unavyomjua huyu mtoto.
Ndio hivyo, inabidi wewe uwahi sasa hivi, sawa? Nani? Oya vipi?
Haina haja ya kuniogopa wala kunionea aibu. Natalia, mimi ni adui yako?
Hapana kaka, naomba nisamehe sana kaka.
Da, Michewe, we ni mtu wa ajabu sana. Siwezi kuamini kwa hili ambalo naliona hapa. Na leo ndo nimeamini ama kweli kikulacho kinguoni mwako. We ni mwanangu, lakini kwa mazingira ambayo umenionyeshea, mazingira ya dharau sana. Sijui katika hili utanieleza nini ili kusudi niweze kukuelewa.
Chapwilo, sina cha kuzungumza chochote kile ambacho kinaweza kikaja kikavunja nguvu ya hicho ambacho nachohitaji kufanya, ila ukweli ni kama huu ambao umeuona hapo. Nilijua siku moja itafikia mwisho wake na utaujua ukweli, ingawa nilipata nafasi kubwa sana ya kukudanganya na kukuficha hichi ambacho ninachokifanya, lakini ukweli usiofichika ni kweli nampenda sana Natalia, na mahusiano yangu mimi na dada yako tuna muda mrefu sana, na ndio maana kipindi chote hicho ulikuwa ukiniuliza kuhusu habari ya mwanamke. Sikuhitaji mwanamke yoyote yule zaidi ya Natalia, kwa sababu yeye ndo mwanamke sahihi kwangu. Ingawa tulikuwa tunaishi bila amani kwa sababu ya kukosa uhuru ambao wewe ulikuwa hujui chochote kwetu. Nilikuwa natamani kila siku nikueleze, lakini kutokana na heshima yangu kwako, heshima yako kwangu, nilishindwa kuambia chochote kile. Ingawa nilikuwa natafuta muda mzuri wa kukueleza hili ambalo lilokuwepo. Najua sijafanya dhambi kumpenda dada yako, lakini nimefanya makosa kukuficha kwa kipindi chote hicho, ikiwa wewe ni rafiki yangu. Lakini juzi lilivyotokea hili, kweli Natalia alianza kulala hapa kwangu. Ulivyokuja kuniambia twende tukamtafute, nilitamani nikwambie ukweli, lakini nikashindwa kutokana na muda na mudi ambao ulikuja nayo. Nilimfungia Natalia ndani, lakini wakati nataka nije nimfungulie ili nimwachie usisumbuke, nilipata matatizo. Wale jamaa zangu waliniteka. Hivyo hapa ninavyokuambia ndo muda huu wameniachia wale jamaa. Nilikuwa najaribu kumruhusu Natalia arudi nyumbani. Bahati nzuri au mbaya, wewe ndo umeingia sasa hivi. Najua nimekukosea sana mshikaji wangu, naomba unisamehe kwa hili, lakini niko tayari kwa chochote kile, lakini sipo tayari kumwacha Natalia. Nampenda sana na nipo tayari kuwa kafara kwake.
Nimekusikia Michewe, nimekusikia vizuri sana, lakini ilipaswa uendelee kujua mimi ndo kaka yake na Natalia. Kulikuwa hakuna sababu ya kuweza kunificha kwa lolote. Umenizungusha, umenifanya kama mpira ambao unagombaniwa. Wewe ni nani kunifanya kuwa chizi, kunipitisha kila kona ambayo ukiamini ya kwamba ninamfanikisha kumpata mdogo wangu.
Kumbe yuko ndani ya maya yako. Ila Mwenyezi Mungu anisamehe kwa kuwachumia dhambi watu ambao niliokuwa nikiwadhania wenda walikuwa na mdogo wangu Natalia. Natalia mdogo wangu, tazame, tazame mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nikishindwa kueleza ukweli. Sema na moyo wako. Moyo wako unahitaji nini? Niambie, niambie mimi kaka yako.
Kaka, alichosema Michewe vyote ni vya ukweli. Sina cha kusema hapo. Nampenda sana Michewe kaka.
Nahisi hiyo ndo faraja ya moyo wako. Mimi nani niwe na kipingamizi? Nitakuwa mchoyo wa fadhila nikishindwa kuwa mkweli katika hilo. Michewe kaka, tumetoka mbali, tumetoka mbali sana. Na kukabidhi leo rasmi mdogo wangu, naomba umpende kweli, mpende katika upendo wa dhati, ubaba na umama, na kukabidhi wewe Michewe. Nitakuwa na furaha kubwa kama endapo mdogo wangu ataendelea kuwa na furaha. Wewe ndio tiba kwake. Da, siamini Natalia, ila kitu kimoja tu ambacho umenifurahisha, kupata maamuzi ya kuwa na Michewe. Katika hilo nimefurahi sana, kwa sababu Michewe namuelewa, namjua zidi ya vile ambavyo wewe umekutana naye. Michewe, hakuna namna, sina kipingamizi katika hilo. Niwatakie maisha mema na safari yenye baraka tele.